Misikiti lazima ikijengwa ijengwe foundation yake ala taqwa min Allah wa ridwani. Dhahir? Kile kinachokusukuma wewe kwenda ujenga msikiti ndio Mungu anachokitizama kwanza. Taqwa ala min Allah wa ridwani. Kinachonisukuma kujenga msikiti hapa, kuweka kituo hapa ni kwa ajili ya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuogopa Mungu, nataka nitekeleze amri zake, niache na hai zake, nataka ibada ifanyike, iwe jambo la kwanza, ndo linalokusukuma. Halafu unayafanya hayo ili iweje? Ridhiwani min Allah, ili upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo utakuwa msikiti. Ikiwa utaasisiwa ala taqwa min Allah wa ridhiwani, huo sasa utakuwa msikiti, kama kilichokusukuma ni hicho. Lakini ikikosekana hicho, hilo jengo mlilojenga na hapo mlipojenga mahali, basi hapo mahali patakuwa najisi, na hilo jengo mlilolijenga litakuwa najisi na litakuwa halistahiki ibada, watu kuabudu, na wala halistahiki kuwepo. Na haya akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu. Ikiwa msikiti utakosa kuasisiwa ala taqwa min Allah wa ridhiwani, haustahiki kuwepo. Kuwepo hasa ile jengo halistahiki, sawa, na ibada humo haistahiki. Hapo mahali patakuwa najis. Ukiwa wakati unataka kujenga msikiti utaungana na yale mambo manne aliyoyataja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake. Haya mawili yakakosekana, ikaungana na mambo ambayo Mungu kayataja. Maana Mungu kataja kabisa, walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran, watu wanaojenga msikiti kwa ajili ya dhirar, kudhuru msikiti wa jirani. Pengine ikawa dhirar, hapa kuna msikiti na hapa kuna msikiti, lakini tunatengeneza msikiti wetu sisi hapa. Msikiti huu lengo lake kubwa ni dhiraran kwa msikiti ule, usipate watu kama hivi. Tumepata hadithi moja ukaa pale katikati, ambia tu shime amina dhahira masjidin, huo umejengwa kwa ajili ya nini? Dhiraran limasjidin akhar, si ndio? Ikipatikana hiyo moja kwamba katika kujenga kuna dhiraran wa kufura, na kuna kufuru. Kufuru yenyewe nini? Kutokutii maelekezo na maagizo ya Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Msikiti huo huujengi kwa hayo. Wa tafriqan baina almu'minina, unajenga msikiti ili uwagawanye Waislamu. Tafriqan, walikuwa kwenye kituo kimoja, lao moja, wanasali wanaabudu kwa pamoja. Unajenga msikiti mwingine, tafriqan baina almu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu, na kituo cha watu wanaompiga vita Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizuiwa kusali ndani ya msikiti huo. Dhahiri alizuiwa, akaambiwa la takum fihi, maisha yako usilale, usimame kusali. Kwa hivyo amri kwa mtume na hai kwa mtume inatuhusu na sisi. Na mtume hakusali, Waislamu hawakusali ndani ya msikiti huo, bali mtume aliagiza msikiti ule uvunjwe, upigwe moto, na ulivunjwa na ukapigwa moto. Na kwenye ardhi ambayo ilikuwa jalala dampo, watu wanatupa taka. Ulikuwa ni msikiti huo? Msikiti mtume aweza amua ufanywe hivyo? Jengo lilionekana ni msikiti, bukaa ilitolewa kama msikiti, sura ilikuwa ya msikiti, lakini Allah alikataza asisimame mtu kusali ndani ya msikiti huo, kwamba haustahiki kufanyiwa ibada na haustahiki hata kuishi.
Sasa msikiti ili uitwe msikiti uwe na haki ya kuabudiwa na usitahiki watu kukaa hapo na msikiti upo, basi ujengwe kwenye misingi minne, na moja katika hizi sifa nne msikiti huo usije ukawa nayo.